Which brother are you? The killer? Want to do what I want.
We Oh yeah. Bwana, ili hapo linaitwa The Brothers Sun. Ni moja ya series nzuri sana inahusu familia moja ya mzee Sani anaishi huko Taiwan nchini China. Mzee huyo alikuwa anamiliki kikosi chake cha uhalifu na uuzaji wa madawa ya kulevya na biashara nyingine mbaya. Alikuwa na watoto wawili, wa kwanza aliitwa Chazi na wa pili aliitwa Bruce. Miaka yote hiyo alikuwa anaishi huko Taiwan na siku zote alikuwa anamfundisha mtoto wake Chazi kupambana na watu wabaya ili mwisho wa siku amlinde. Bruce aishi Taiwan, yeye anaishi Los Angeles na mama yake huko Marekani. Amekuwa na maisha ya kawaida tu, anasoma chuo na siku zote ajua kwamba baba yake ni tajiri mkubwa huko Taiwan, yeye anajua kwamba ni maskini. Siku moja mzee Sani anapigwa risasi ya tumbo na anakimbizwa hospitali. Sasa hapo anaonekana kuwa na hofu kwamba mkewe aliyekuwa Marekani na mtoto wake Bruce anaweza kufuatwa na kuuawa, hivyo anamtuma mtoto wake Chazi aende kuwalinda. Chazi anafika Marekani, amjui hata mdogo wake kwani walitenganishwa wakiwa wadogo. Wanaonana na kuanza kumlinda yeye na mama yake. Kwa kitendo cha kwenda Marekani hakuwa akijua kwamba alikuwa akifuatiliwa, hivyo maadui wanaanza kwenda nyumbani hapo kwa ajili ya kuwamaliza wote. Anapambana na kila mtu aliyesimama mbele yake. Akiwa huko anakutana na msichana ambaye alikuwa naye nchini Taiwan huko utotoni, lakini alikuwa hakumbuki mpaka pale ambapo alikumbushwa. Msichana huyo ni polisi, anafanya kazi ya kuwatafuta wahalifu. Siku moja anaangalia video, anamuona Chazi na Bruce wakitoka wakikimbia kutoka kwenye klabu ambayo ilikuwa imelipuliwa na hivyo kuwatia mashakani. Huko Marekani kuna kundi la pili ambalo linataka kupambana na kundi la Mzee Sani na kulimaliza kabisa. Hawajui watu wengine kina nani ambao wapo kwenye kundi hilo ambao ni viongozi, hivyo anamtuma msichana mmoja kuanzisha mahusiano na Bruce na ndio unakuwa mwanzo wa kugundua kila kitu. Mzee Sani anaelekea nchini Marekani, anampatia taarifa Chazi kwamba kutakuwa na kikao ambacho anatakiwa kuchaguliwa kiongozi mpya. Na yeye ndiye anatakiwa kuwa kiongozi, yani kiongozi atoke kuna familia yake na si nyingine. Sani anakubali, ila shida inatokea pale ambapo mama yake naye anataka kuwa kiongozi wa kundi hilo. Hali ya sitofahamu inatokea, lakini wanakubaliana kama familia kwamba Chazi ndo atakuwa kiongozi wa kundi hilo. Hivyo kikao kinaandaliwa. Siku ambayo kuna kikao kinafanyika cha kundi la Mzee Sani na baadhi ya viongozi wengine, hapo ndipo kundi jingine linakwenda huko kwa lengo la kumaliza kila mmoja ambaye yupo mahali hapo. Polisi wanaingia wanashambuliana, lakini hawakufanikiwa kumpata Mzee Sani ambaye alihisi kusalitiwa na Bruce, hivyo anamwambia Chazi kwamba lazima amuue mdogo wake. Ni jambo gumu sana kwa Chazi. Msichana aliyetumwa kumuua akauawa yeye, na hivyo Bruce anaamua kumfuata baba yake kwa lengo la kumuua. Alishindwa kufanya hivyo kwa kuwa alikuwa ni dhaifu na hakuwahi kufanya mauaji. Kwa bahati mbaya akampiga risasi ya tumbo, akamwachia simu, akamwambia kwamba achague moja: apige simu ambulance ije kumchukua na kumpeleka hospitali na kukamatwa na polisi, ama asipige simu na risasi hiyo imuue hapo hapo nyumbani. Mzee anaamua kupiga simu, gari imfuate, anapelekwa hospitali na kuwekwa chini ya ulinzi. Series hii ni vipande 8 kutoka Netflix inaishi kwa staili hiyo. Tambo Bongo DJ na umaliza kama ifuatavyo.